Miezi mitano ya maumivu na uchungu mkubwa ndani ya familia ya Fatuma Maruzuku, lakini leo hii familia hii inaenda kupata kicheko kipya baada ya mdogo wa kike ambaye alibaki pekee kwa upande wa kina Carina, Newin, naye amepata mume, anaenda kuolewa. Hivyo familia yote imefurahi kwa sababu angalau faraja imepatikana baada ya muda mrefu watu kuwa kwenye huzuni. Kulikuwa mara kutoka msiba kunaingia hivi 40 hii 40 hii, lakini leo watu wanaenda kusherekea. Lakini kubwa zaidi, mdogo wake alikuwa anasema alitamani sana dada yake angekuwepo leo, kwa sababu dada yake alikuwa akiwazia na kuifikiria sana harusi ya mdogo wake kama angekuwa hai. Basi ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na Zakaria Juma. Habari yako kwanza?
Salama.
Na hongera sana, hongera kwa kweli, kwa sababu familia, ndugu, jamaa na marafiki wameifurahia siku yako ya leo.
Naam, nashukuru sana, nashukuru.
Misukosuko ni mingi imetokea ndani ya family. Mwanzo umempoteza dada yako mpenzi Carina, lakini baadaye baada ya siku chache kabla ya 40 ya Carina tukampoteza mama. Kwenye hii ungetamani nini sasa ndani ya siku yako ya harusi? Maana familia wameumia, lakini leo kama umewafuta machozi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anajua ana sababu zake kwa nini alimchukua dada Hawa na mama kwa wakati mmoja. Lakini pia namshukuru Allah, sijabaki peke yangu, nina kaka zangu wananiangalia, nina mama zangu wadogo, mama zangu wakubwa wamenishika mkono. Na naamini kabisa hizi ni dua za mama yangu na dada yangu, walikuwa wananiombea sana. Dada yangu alikuwa anapenda sana kuniambia, mdogo wangu olewa, yani siku ya harusi yako, yani itakuwa international hivyo. Yani alikuwa na mipango mingi sana. Na mama yangu pia yani furahi sana leo, sijui ilikuwa ni siku gani kwake, yani sijui. Lakini namshukuru Allah amenipa nguvu na ameniletea mtu wa kunifuta machozi.
Mara nyingi kwa sababu tulikuwa tunapata muda mwingi, alikuwa akikusihi kuhusiana na harusi hii. Kwako na leo harusi yako unaizungumziaje?
Ni katikati, nina furaha lakini pia nina huzuni ya kwa sababu natamani angekuwepo Carina. Yani natamani sana sana, na kila mtu ananiambia ni Newin, dadako angekuwepo, dadako angekuwepo. Yani daima, yani hata sina hata maneno ya kuongea, maana I feel bad. Yani kila ikifikia hatua ya kumwongelea mama na Hawa nakosa, yani nakosa raha yani.
Leo ni siku ya furaha, tunajua wale wametangulia mbele za haki na ni wapenzi wetu na tuliwapenda, lakini leo ni siku yako. Nataka kufahamu baada ya harusi utaishi hapa hapa Dar au kuna sehemu nyingine unaenda?
Baada ya harusi siwezi kusema nitaishi wapi, lakini nitakuwa hapa hapa Tanzania.
Haya basi, najua kuna mashabiki wa Hawa, kuna mashabiki wako pia, kwa sababu wewe walikuwa wanakuona na hata kipindi unahangaika na dada yako, unawaambiaje?
Nawapenda sana, na kiukweli mashabiki wa Hawa na hata mashabiki zangu pia, yani wananipa moyo sana sana, yani sana. Hakuna shabiki wa Hawa ambaye ameniacha nyuma. Ni wengi ninaowasiliana nao, ni wengi wanaonipa moyo. Nimepata ndugu wapya, nimepata marafiki wapya. Namshukuru Allah. Naomba tuendelee tu kwa pamoja. Nashukuruni sana sana, yani sana nawashukuru.
Hongera sana Newin, na ndoa yako ikawe ya heri na mdumu miaka mingi.
Amin inshallah.
Nimekukimbilia ewe Bwana.
Yesu ninayemtumikia amekutoa kwa wheelchair, nenda ukaishi kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Hodi Tanzania, hodi Mbeya. Mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wa kimataifa Pastor Ezekiel wa New Life Prayer Center and Church kutoka nchini Kenya anawakaribisha kwenye mkutano mkubwa wa miujiza, ukombozi na nyota utakaofanyika chuo cha kilimo Uyole, Zambia Road, kituo maarufu kilimo, jijini Mbeya nchini Tanzania, kuanzia tarehe 24 mpaka 28 mwezi wa 9. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea.
Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0774 781537 au 0689 822510.
Siku 5 za maajabu ya Yesu yasiyo na idadi. Watu wote wenye shida mbalimbali na wenye magonjwa wataombewa na kupona, na pia kutakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa la Tanzania. Usipange kukosa baraka hii.